Bila shaka hujambo mtazamaji wa Azam TV, ni kualike katika makala hii ya MshikeMshike Viwanjani niweze kukufahamisha yale ambayo yamejiri viwanjani, ukiwa nami mwenyeji wako Akida Kilango kwa takriban dakika 30. Na tukianza moja kwa moja kuangazia yaliyojiri katika MshikeMshike Viwanjani siku ya leo, serikali imetenga bilioni 10 katika bajeti ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa ajili ya kufanya ukarabati wa viwanja 7 vilivyopo katika majiji, huku wabunge wakiishauri ni vyema fedha hizo zikatumika kuweka nyasi bandia kwenye viwanja vilivyopo. Wabunge pia wameshauri serikali kuwekeza fedha kwa timu ya taifa ya wanawake ya Serengeti Girls inayoenda India kushiriki kombe la dunia, na mamlaka ya mapato nchini TRA ikiombwa kufuta madeni ya Simba na Yanga. Taarifa zaidi na Allen Silveri kutoka Dodoma.
Yametolewa bungeni wakati wa mjadala wa hotuba ya bajeti ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ambayo imewasilishwa na Waziri Mohamed Mchengerwa akiomba kuidhinishiwa bilioni 35.4. Waziri Mchengerwa kwenye hotuba yake ndiyo anaeleza mpango wa serikali kutumia bilioni 10 kukarabati viwanja.
Tumeanza hatua ya ujenzi wa viwanja vya mazoezi na mapumziko, Recreational and Leisure Center vitatu katika mkoa wa Dar es Salaam, Dodoma na Geita, ambapo hatua zote za usanifu zimekamilika na sasa ujenzi utaanza mara moja. Pili, uamuzi wa kimkakati wa kujenga viwanja changamani vya michezo na sanaa, Sports and Arts Arena, katika mikoa wa Dodoma, Dar es Salaam umefikia katika hatua muhimu ambapo usanifu wa michoro umekamilika na sasa serikali imetenga fedha za kuanza ujenzi, lakini pia inazungumza na wadau wa sekta binafsi ili kutekeleza kwa pamoja, ambapo sasa Tanzania inakwenda kuwa na arena ya kwanza nchini zitakazokuwa na uwezo wa kuchukua wastani wa watu 16,000 kwa wakati mmoja.
Wabunge wamepata nafasi ya kuchangia na kujielekeza kwenye kushauri kwenye ukarabati wa viwanja, kutengwa kwa fedha kwa Serengeti Girls pamoja na kutaka Simba na Yanga kufutiwa madeni na TRA.
Ligi kuu ya Tanzania haihitaji ukarabati wa viwanja, inahitaji kuwekwa nyasi bandia. Nyerere alitujengea viwanja akiwa na Watanzania milioni 20 tu. Leo tuko milioni 64, tunashindwa kuweka nyasi bandia kwenye taifa hili. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, hizo bilioni 10 fanya kazi hapa ya kuweka nyasi bandia tu kwenye nyasi zetu.
Hivi kuweka nyasi za bandia kwenye hivyo viwanja, hivi kuna shida gani? Ni hela ngapi zinahitajika kwenye hivyo viwanja? Niombe sasa kwenye wizara, kwenye bajeti ijayo mtuambie kwamba katika viwanja tulivyo navyo 26 vya mikoa ni vingapi mweka nyasi bandia.
Serikali inapaswa kuandaa bajeti stahiki ya kwenda kuwawezesha timu yetu kufanya vizuri. Isiwe sasa utashi wa rais peke yake.
Simba na Yanga kwa umoja wao wanadaiwa takriban shilingi bilioni 10 na mamlaka ya kodi Tanzania. Na pesa hizi zinatokana na pay as you earn, lakini na skills development levy ambazo hawakukusanya tangu wakati ule ambapo walikuwa wanaendesha katika mfumo ambao sio rasmi sana kama ambavyo sasa hivi angalau wanaelekea kwenye mfumo ambao unaeleweka. Kwa hiyo tunawaomba sana Wizara ya Fedha, hivi vilabu kwa sababu havijiendeshi kibiashara, havina mahali popote ambapo vinaweza kuja ku retire hizi amount, basi wasamehe hii kodi ili sasa virudi katika mfumo wa kuweza kuwa na compliance wakati huu ambapo sasa vimeanza kujiendesha katika mfumo ambao ni rasmi.
Allen Silveri, Azam Sports, Dodoma.
Namna nikufahamishe wewe ambaye unatutazama muda huu katika makala hii ya MshikeMshike Viwanjani kwamba zoezi la upigaji kura katika Nani Zaidi bado linaendelea, na kwa mujibu wa matokeo ambayo nayaona mpaka sasa ni kwamba Simba bado wanaongoza wakiwa na kura 39,809 wakiwa wamejikusanyia shilingi milioni 39 laki nane mpaka sasa, wakati kwa upande wa Yanga wenyewe wana kura 28,572 wakiwa wameshajikusanyia shilingi milioni 28 laki tano sabini na mbili mia tano na ishirini na nne. Na utaratibu wa kuweza kupiga kura wewe mtazamaji unauona hapo kupitia katika runinga yako. Kwa hiyo ipigie kura timu yako mara nyingi iwezavyo ili iweze kuibuka zaidi katika mchakato huo. Na tukiendelea katika taarifa nyingine ni kwamba mashabiki wa soka nchini wameombwa kujitokeza kwa wingi katika mchezo wa Jumatano wa kuwania kufuzu kombe la mataifa ya Afrika AFCON 2023 kati ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya Algeria. Meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali, msanii wa Bongo Flava Hamadi Ali Maarufu Madee, shabiki K Mziwanda na msemaji wa Ruvu Shooting Masau Bwire wamejitokeza kuwahamasisha Watanzania kwenda kuisapoti Taifa Stars.
Mnafahamu ukubwa walionao wapinzani wetu Algeria, lakini mwisho wa siku huu ni mpira wa miguu na kila mmoja anapaswa kujivunia nyumbani kwake, anapaswa kujivunia wakati wake. Slogan ya kwa Mkapa hatoki mtu inapaswa kuwa slogan ya taifa nzima, inapaswa kuwa slogan ya kila timu ya mpira wa miguu ambayo inakwenda kucheza dhidi ya mgeni pale Benjamin Mkapa. Kwa hiyo na sisi kama Watanzania tuiunge timu yetu ya mkono, tuiunge mkono timu yetu ya taifa, tuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri kwenye mchezo wa tarehe 8 pamoja na ukubwa waliokuwa nao Algeria, lakini tukishikamana, tukaungana, tunaamini kabisa hakuna kinachoshindikana kwenye mpira wa miguu. Mifano iko mingi ambayo tumeshaifanya hapa hapa. Kwa hiyo tukishikamana, tukaungana kwa pamoja, tuna uwezo wa kupata matokeo.
Mimi naamini kabisa kama tutashirikiana kwa pamoja sisi mashabiki, kwa sababu sisi ambao tutatakiwa kuwepo pale ni kupiga makofi tu, kushangilia tu, hakuna ambacho tunatakiwa kukifanya ambavyo inatakiwa kufanywa. TFF nafikiri washafanya, mwalimu washafanya, wachezaji wenyewe tayari washakuwa na maelekezo ambao wameshapewa. Kwa hiyo mimi ni washauri wa Tanzania watoke majumbani tarehe 8 waje uwanjani, waje kuwapigia makofi kina Faisal Salum, waje kuwapigia makofi kina Mohamed Hussein. Nafikiri wao wakiona tumejaa sana pale uwanjani, basi kuna matokeo mengine ambayo tunatarajia sisi kuyapata, tutayapata, na hakuna ambacho tunakitaka sisi tarehe 8 ni matokeo ya pointi 3, kwa sababu pointi 3 zitatuweka pazuri, kwa sababu baada ya hapo nafikiri tutaenda kwao. Kwao tunajua inakuwa ngumu sana kupata matokeo, sio sisi tu, timu yoyote ya Afrika.
Hii sio kwa sababu tu inacheza Taifa Stars, ila ni kwa sababu sisi ni Watanzania na tunatakiwa tutimize majukumu yetu pia ya kwenda kusapoti timu yetu. Viingilio ni bei rahisi sana ambayo imewekwa, naamini kila Mtanzania anaweza kukidhi hiyo. 3,000 kwa shilingi 5,000 ni kiwango cha bei cha chini ambacho kila Mtanzania anaweza kukidhi. Kwa hiyo nikiwa kama binti napenda kuhamasisha mabinti wenzangu wote, siku ya tarehe 8, siku ya Jumatano, tujitokeze kwa wingi uwanja wa Mkapa, tukaujaze uwanja. Inawezekana kufuzu AFCON kwa mara nyingine. Tulifuzu huko nyuma na tunaitaka tena AFCON, tufuzu kwa niaba ya kulitetea taifa letu na kuhakikisha kwamba masuala mazima ya soka na sisi tunakuwa namba moja.
Tumeanza vyema kwa sababu unapocheza ugenini alafu ukapata point japo moja, umefanya vyema. Na kikubwa ni kuhakikisha kwamba timu yetu hii ili iweze kufanya vizuri, sisi kama Watanzania tunaisapoti na tunashikamana. Utaifa na uzalendo ndicho kitu ambacho tunahitaji tukitangulize, twende nacho. Hii ni timu ya taifa. Ile kusema kwamba labda sijui hawa wako wengi, hawa wako wachache, hicho kilishapitwa na wakati. Sasa hivi sisi tunatakiwa tuungane kama taifa, tuwe kitu kimoja, twende uwanja wa Benjamin Mkapa kuwasapoti, kuwashangilia, kuwapa nguvu, kuwatia moyo Watanzania wenzetu.
Timu ya taifa ya Burundi itaivaa Cameroon katika mchezo wa kundi D wa kuwania kufuzu AFCON 2023 utakaochezwa Alhamisi hii uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Shirikisho la soka la Burundi limeomba kutumia uwanja wa Mkapa kama uwanja wa nyumbani, huku balozi wa Burundi hapa nchini Tanzania Gervas Abayeho akiwaomba mashabiki wa soka kujitokeza kuiunga mkono Intamba Murugamba.
Tunashukuru kwa serikali kwa maana kwamba wametuwezesha, wametupa ruksa ya kutumia uwanja wa Mkapa ambapo Alhamis tarehe 9 Juni ndio mchuano wa Burundi dhidi ya Cameroon utafanyika tukiwa tunatumia uwanja huyo kama home ground ya Burundi. Hiyo ni ishara kubwa sana ya kuonyesha uhusiano mzuri wa kihistoria, wa diplomasia, wa kisiasa sambamba na michezo soka na michezo mingine, uhusiano ambao uliopo kati ya nchi zetu mbili. Kwa upande mwingine, tunatoa shukrani pia kwa wananchi wa Tanzania kwa sababu tunajua watajitokeza kwa wingi kuja Kutupa support ifikapo siku ya game ambayo ni Alhamisi kama vile nilisema. Tunatoa wito kwa wananchi wa nchi zetu mbili waje watupigie debe pale ili tuweze kupata ushindi. Bila shaka tutapata burudani safi kwa sababu nchi zetu mbili Tanzania, I mean Burundi na Cameroon ni timu ambazo zina uzoefu mkubwa. Takriban wachezaji wote wanacheza soka la kulipwa nje ya nchi. Kwa hivyo Burundi bila shaka watatoa ushindani mkubwa. Kwa hivyo natoa wito kwa wananchi wa Burundi, wa Tanzania na wageni waje wajionee kitakachotokea pale uwanja wa Mkapa pale.
Cameroon ni mchezo kutoka katika kundi C na si kundi D kama ambavyo nimekueleza hapo awali. Naye msemaji wa Yanga Haji Manara, ambaye ameombwa na ofisi ya ubalozi wa Burundi nchini Tanzania kuwahamasisha mashabiki kujitokeza kwa wingi katika uwanja wa Benjamin Mkapa, amesema kuishangilia Burundi dhidi ya Cameroon ni kuendeleza undugu wa Afrika Mashariki.
Alhamis saa 10 jioni, Burundi versus Cameroon, Benjamin Mkapa Stadium. Ni mechi ambayo unatarajia kuwaona wachezaji wakubwa Burundi wenzetu hawa, na sisi sio Tanzania. Kuna mahali nadhani kama tunakwama hivi, sijui tunakwamia wapi. Ukiacha naambiwa mchezaji mmoja anayecheza local league, wote wanacheza nje ya nchi, wote wako karibu 10 wanacheza Europe. Wako akina Frederick wanacheza South Africa, na wako wengine wanacheza ligi za tofauti tofauti, ambao sisi natakiwa tuangalie wenzetu mtumia mbinu gani. Mimi nimetumika kama Mtanzania, sijatumika kama msemaji wa Yanga. Tusilete nongwa, sawa ndugu zangu. Mimi nimetumika kama alivyotambulisha balozi, ni Mtanzania, mtu ambaye labda nina kajiuzoefu fulani cha kuhamasisha, basi wakaona wanitumie. Sijatumika kama msemaji wa Yanga. Na nitawaomba wenzetu wasije wakaona, nitambia wale wasemaji wenzetu wa Simba wana uwezo nao vile vile wanaweza kufanya promotion, watusaidie kufanya promotion. Wana style zao za kisasa ambazo mimi siziwezi. Kwa hiyo wao style za kisasa nitamuomba, nitamtafuta yule dogo, mwombe bwana wewe tusaidie push. Na tunachocheza ni Afrika Mashariki, au sio bwana? Sisi wote ni wamoja.
Kiungo mshambuliaji wa timu ya taifa ya Burundi Saidi Ntibazonkiza amesema katika mchezo wao dhidi ya Cameroon wamejiandaa vizuri na wako tayari kucheza kwa jasho na damu kupata ushindi.
Kwa niaba ya wachezaji, sisi mpaka sasa alhamdulillah tuko vizuri. Tumepambana mechi ya kwanza ya awali ambayo tumecheza na Namibia. Tunashukuru Mungu kwa kupata hata hiyo pointi moja, maana michuano kama hii inakwenda kimahesabu zaidi. So tunaomba ndugu zetu wa Tanzania na wa Burundi wote ambao wako hapa na ambao wako nyumbani waje kabisa, wachezaji wao tuko tayari, tutapambana mwanzo mpaka mwisho. Yaani uwanjani tuko tayari kutoa jasho mpaka damu ili tuhakikishe tumepata matokeo ambayo Mwenyezi Mungu atakuwa ametujalia kwa siku ya game.
Unajua kama timu ya Cameroon ni timu kubwa yenye uzoefu mkubwa. Kama Gisiaji amesema, is a giant, is part of the giant teams of Africa. So but kwa sisi kiupande wetu tumejiandaa vizuri kwenye michuano. Tunajua ni michuano isiyo rahisi. Yani inabidi tupiganishe kadri tunavyoweza kwa sababu tunataka kushiriki AFCON Ivory Coast next year.
Wakati tunapata mapumziko mafupi hapa katika makala hii ya MshikeMshike Viwanjani, unaweza ukatumia dakika hizo chache kuweza kuipigia timu yako kura ili iweze kuibuka kidedea katika nani zaidi. Asante kwa kuendelea kuitazama makala hii ya MshikeMshike Viwanjani ukiwa nami Akida Kilango. Timu ya taifa ya wanawake ya Tanzania Bara the Kilimanjaro Queens imetinga nusu fainali ya michuano ya Afrika Mashariki na Kati CECAFA baada ya kuwafunga Zanzibar mabao 12-0 na sasa itachuana na Burundi katika hatua ya nusu fainali. Timzo Kalugira yupo Njeru nchini Uganda na hapa anakuja na undani wa taarifa hiyo.
Hatimaye hii leo tumeshuhudia michuano hii ikimalizika hatua ya makundi, timu nne zikiondoshwa katika michuano hii ya Afrika Mashariki na Kati kwa maana ya CECAFA kwa timu za taifa za wanawake. Michuano ya leo ambayo ilikuwa ikiendelea ilikuwa ni ya kundi B, timu ya taifa ya Zanzibar akimenyana na mwenzake ama kwa jirani zake timu ya Tanzania. Tumepata fursa ya kuzungumza na makocha pande zote mbili, Zanzibar pamoja na Tanzania.
Kwetu kidogo kama ina uzito. Shafahamu, kwa sababu wachezaji wangu kama wachezaji watano pale tunawategemea best, wote walikuwa na maumivu ya injury, lakini wakacheza kwa hivyo hivyo, ndio maana matokeo pia yakawa mabaya.
Jukumu ambalo tuko nalo ni kuangalia mbele tunafanya nini, kwa sababu unapoongelea Tanzania pia unakuwa unaongelea Zanzibar, na kama kuna mashindano ambayo tunakuwa tunakuja na timu mbili tofauti, ni lazima tuhakikishe kwamba tunashirikiana kwenye kufanya maandalizi ili mwisho wa siku tuendelee kubakia na sura ambayo tunahitaji kama nchi, kuona kwamba timu zetu zote zinafanya vizuri. Kwa hivyo ni jukumu la sisi sote kuona ni kwa namna gani kama nchi tunaweza kutatua changamoto ambazo tuko nazo. Ni darasa kubwa kwenye haya mashindano kuona ni namna gani tunacheza kwa kujilinganisha na mataifa mengine ambayo yamekuja.
Kutokana na matokeo haya, timu nne ndizo zinazotinga katika hatua ya nusu fainali, mwenyeji Uganda akikutana na Ethiopia na huku Tanzania wakikutana na Burundi. Mimi ni Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports, nikiripoti kutoka Njeru nchini Uganda.
Klabu ya Azam FC imeanza rasmi kambi kujiandaa na sehemu iliyobaki ya msimu huu wa ligi kuu ya NBC, ambapo mchezo ujao utakuwa ni Juni 15 dhidi ya Mbeya Kwanza, lakini kambi imeanza zaidi ya wiki moja kabla. Huu si utamaduni wa Azam FC tangu ujio wa kocha wa sasa Abdi Himid Moalin Disemba 2021, na mara zote kambi ilikuwa ni siku moja au mbili kabla ya mchezo. Kwa nini safari hii kaamua kuweka kambi mapema na kwa muda mrefu?
To be honest, it's a combination of a few different things. We want to obviously stay mentally focused and mentally and physically prepared for these games. We don't want to get too comfortable. And to be honest, I feel like there's a little bit of comfort that we have to challenge and within ourselves. So yeah, the decision behind that was solely to maintain our focus and maintain our discipline for the remaining month of the season.
Katika hatua nyingine, Moalin amesema ni kuweza kuongeza umakini kwa wachezaji wake na anawataka waelekeze akili zao kwenye michezo iliyopo mbele yao. Lakini jambo ambalo ameligundua hivi sasa, na je, hadhani kwamba mfululizo mbaya wa matokeo yake yanatokana na wachezaji wake kukosa umakini na kutoelekeza akili zao kwenye michezo yao?
Yes and no. I'm a big believer in professionalism. I think that I come from a culture where players don't spend the night before the match in camp. They come from home, especially on home games. So for me, it was obviously you learn new things of new culture, new environment. So this is a culture now where I have seen here. So maybe, maybe not. I think there's a good part to it. There's obviously the human opponent of it, I understand. But also, if the guys, if that's what they're used to and that's the culture they need to perform, then of course we're going to do it. Of course we're going to do everything we need to have them at their best. So if that's what it will take, yes, we're prepared to do that.
Taasisi ya Utafiti wa Ubora Tanzania TIQS ikishirikiana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam imefanya bonanza la michezo mbalimbali katika kuanikiza kutimiza miaka 35 tangu kuanzishwa kwa taasisi hiyo. Viongozi mbalimbali wa taasisi hiyo wamezungumza namna michezo ilivyoweza kuwaleta pamoja.
Tumetimiza miaka 35 tangu kuanzishwa, ambako tulianzishwa mwaka 87. Kwa hiyo tumeamua kuiadhimisha kwa namna ya pekee pamoja kati ya wakadiriaji majenzi wanaofanya kazi, wanao practice na wanafunzi wanaosomea fani hii. Na lengo hasa ni kuongea na wanafunzi kuhusu fursa zilizoko kwenye fani hii, kukaa nao pamoja, kuwamenta na kuambia changamoto na fursa zilizoko, ili wakiwa vyuoni na kuandaa ili wanapokuja kwa ajili ya baada ya chuo Wajue changamoto na fursa zilizoko na waweze kuingia kwenye soko vizuri.
Pia tunajaribu kuondoa gap baina ya wale watu ambao wako mtaani wanafanya kazi pamoja na wanafunzi. Hapo miaka ya nyuma kulikuwa kuna gap kubwa sana kati ya wanafunzi pamoja na seniors. Kwa hiyo tunajaribu ku bridge lile gap ili tuweze kuwa na transition nzuri katika kuhakikisha profession yetu ya quantity surveyor kwanza inafahamika kwa jamii na pia jamii iweze kunufaika na sisi kama quantity surveyor, lakini wakati huo huo sisi kama quantity surveyor tuweze kuwa na umoja na kuweza kusimamia maslahi mapana ya professional yetu.
Wito wetu sisi kwa vyuo vingine ambavyo havijafanya au kwa department nyingine pia ambazo hazifanyi, kwa sababu hii ni maalum kwa quantity survey tu. Kwa hiyo tunawasihi pia waweze kujitahidi kufanya hichi kitu, kwa sababu ni kitu ambacho kinawaunganisha watu kutoka vyuo viwili tofauti na walioko kwenye industry tayari. Kwa hiyo hii inaleta hamasa kuhakikisha kwamba walioko kwenye industry na walioko chuoni wanapata nafasi ya kushiriki kwa pamoja, kujua changamoto zilizopo kwenye industry, nini kifanyike, tunakwama wapi, nini kifanyike. Kwa hiyo hii ndo maalum zaidi, inaleta umoja na mshikamano.
Hakuna la ziada katika makala hii ya MshikeMshike Viwanjani. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuandalia kipindi hiki, mimi ni Akida Kilango na nikukumbusha kwamba usisahau kuzidi kuipigia kura timu yako ili iweze kuibuka kidedea katika Nani Zaidi.